السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله المتوحد بدوام البقاء عن الزوال العليم بجميع الأشياء، الذي لا يعزب عن علمه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تنفع قائلها يوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. شهادة تنفع قائلها يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. شهادة من أجلها خلق الله الجنة والنار. شهادة من أجلها انقسم الناس إلى فريقين، فريق في الجنة وفريق في السعير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقدوتنا محمدا رسول الله، إنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. إخواني الأعزاء، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipendi chake vile vile kipendi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Shukrani zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala kutupa afya, uzima, kufikiwa katika miezi mitukufu, mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab uko na majina mingi, ni shahru Rajab, shahru al-Asam, shahru al-Atira na majina mengi ambayo kwamba wanazuoni wameuita mwezi kama huu, na kama wanavyosema wanazuoni, kathratil asma tadullu ala sharafi almusamma, kitu kuwa na majina mingi hudulisha utukufu wa kile kitu. Mwezi wa Rajab ni katika miezi mitukufu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huchagua katika vitu vyake. Inna Allaha astafa min almalaikati rusula, Mwenyezi Mungu amechagua katika malaika kuna mitume wa kupeleka message kwa wengine, mitume katika watu sisi kuna mitume Mwenyezi Mungu amewachagua. Katika ardhi Allah Subhanahu wa Ta'ala amechagua masajid, ni katika biora albiqa. Katika sehemu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukuza Maka na Madina, wakadhalika na vitu vingi ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amezitukuza. Na katika miezi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza hii miezi ya Ashhurul Hurum, miezi minne mitukufu. Katika miezi hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Al-Qur'anul Karim, inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Kuna miezi minne mitukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza ndani ya Al-Qur'anul Karim. Kisha akasema yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Katika miezi hii minne Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, musidhulumu nafsi zenu katika hii miezi minne. Utajiuliza kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala anauliza kwa nini tusidhulumu nafsi zetu katika miezi hii minne? Kumaanisha dhulma ni haramu katika miezi mingine.
Au ni halali katika miezi mingine? Taban ni haramu, lakini mimbabi taakid, umuhimu wa miezi hii ni Allah subhanahu wa ta'ala anatusisitiza na kutuhimiza kwamba miezi hii ni musidhulumu. Yaani kumwambia mtu usiseme uongo msikitini haina maana kwamba kusema uongo nje ni haramu. Kusema uongo nje ya msikiti ni haramu, kusema uongo ndani ya msikiti mimbabi aula, kwamba ni ndani ya nyumba ya Mungu. Kwa hivyo kuidhulumu nafsi katika miezi mingine ni haramu, lakini mimbabi aula ndani ya miezi hii, kwa sababu imetukuzwa na Allahu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sababu za maangamivu ya umami sabiqa ni kwa sababu ya dhulma. Wa tilka alqura ahlaknahum lamma dhalamu. Angalia zijiji zingapi ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliziangamiza, na sababu nini? Dhulma. Kwa hivyo na dhulma mbaya zaidi ni sisi kuidhulumu nafsi zetu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Kwani ukijiuliza ma huwa dhulm, dhulma nini? Kama wanavyoarifu wanazuoni wanasema adh-dhulm huwa wad'u shay'i fi ghairi mawdi'ihi, dhulma ni kuweka kitu sipo mahali pake. Sasa katika mwezi wa Rajab tukianza na dhulma, tutakuwa sasa tunapoteza mwelekeo wa ibada, kwa sababu Al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali katika kitabu chake Lataiful Maarif anasema shahru Rajab bidaya au bidayatul khair, mwezi wa Rajab ndio mwezi wa kuanza kheri. Kama wanavyosema shahru Rajab ni shahr as-saqi, mwezi wa kunyunyiza maji, na shahru Shaaban ni shahr az-zar'i, kupanda na kulima, na shahru Ramadan ni shahru al-hasad, ni mwezi wa kuvuna. Sasa lazima katika mwezi hunu tujue umuhimu wake, ili tuende tupate ile ladha na ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa maandalizi hayataanza katika mwezi hunu, itakuwa ngumu na shida mwezi utakao kufuata. Kwa hivyo hunu ndio bidayatul shahrul khair, miezi ya khairi inaanza mwezi wa Rajab. Baada ya mwezi wa Rajab unakuja mwezi mtukufu wa Shaaban. Baada ya mwezi mtukufu wa Shaaban unakuwa mtukufu wa Ramadhan. Baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan unakuja shahru Shawwal. Baada ya shahru Shawwal inafuatia ashhurul hurum, Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram. Kwa hivyo Rajab ndio mwezi wa kuziangalia nafsi zetu, kuziregesha kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhulma huwa wad'u shay'i fi ghairi mawdi'i, dhulma ni kuweka kitu pasipo na ambapo kwamba si mahali pake. Kwa hivyo sisi lazima kwanza tuziangalie nafsi zetu, kisha baada yake ndio tuangalie nafsi za wenzetu. Hata Allah subhanahu wa ta'ala akituhimiza kuokoa wenzetu, kwanza anaambia ziokoeni nafsi zenu, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Kwanza akasema qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu kutokana na moto wa Jahannam. Kisha baada yake ndiyo muokoe familia. Sasa angalia, mtu akidhulumiwa huwa ako tayari kutangaza dhulma aliyodhulumiwa kwa watu, yaani nchi nzima itapata habari fulani amedhulumiwa, hata makadhi na manani wote hao ni wa kwanza. Kisha kuna watu wa mitaani watapata habari kwamba fulani amedhulumiwa. Je, mimi na wewe tukiidhulumu nafsi yetu, Kiwiliwili chetu kinatingisika kwamba tumeidhulumu, ama tunatingisika pale tunapodhulumu dhahiria. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala alishasema katika Al-Qur'anul Karim, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairat au lil khairat biidhnillah. Faminhum zalimun li nafsihi, kuna watu wanajidhulumu nafsi zao. Na mtu kuidhulumu nafsi yake ni vipi? Tukirudi katika tafsir ya al-Imam Ibn Kathir alipoisherehesha hii aya akasema, dhulmu nafs tafritun ala ba'dhi at-ta'at wa fi'li ba'dhi al-munkarat. Mtu kuidhulumu nafsi yake ni kufanya mambo ya wajib na kuipotolea baadhi ya yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha. Kama swala, Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tuswali swala tano kwa siku, yeye ataswali tatu, kisa zile mbili atawachia wengine. Huyu ni dhalimun li nafsi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia usiibe, anaenda kuiba. Huyu anaidhulumu nafsi yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema usile riba, huyu anaenda kula riba. Kwa hivyo anaidhulumu nafsi yake. Na mtu kuidhulumu nafsi yake ni kitu kibaya zaidi kuliko dhulma ya mtu mwingine, kwa sababu unajua dhulma ya nafsi inapelekea maangamivu na hasara kubwa. Na sasa tuko katika mwezi wa Rajab. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuamsha na kutupa shock kwamba amkeni na msidhulumu nafsi zenu. Kwa sababu angalia, yani mtu atadhulumu au mtu ataiba, lakini hatusikitika basi mwezi wa Rajab ukiingia? Mtu ataangalia zitu ambazo kwamba hazifai kuangaliwa, hatusikitika basi katika mwezi wa Rajab? Kuna mambo ambayo kwamba mengi yafanyika katika miezi mingine, basi mtu akiingia katika mwezi wa Rajab hastuki, haoni kwamba hii ni miezi iliyotukuzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huenda nikijiziwilia kwa yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hayataki, huenda nikapata kabuli na miezi mingine pia nisifanye tena, kwa sababu waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Na ukiitukuza miezi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii ni katika sha'air. Angalia vingapi ambazo kwamba sisi tunazitukuza ambazo kwamba si zetu. Utaziona mambo yanafanyika katika jamii yetu, sisi Waislamu tunakuwa mbele, lakini mambo yetu Waislamu, vijana wangapi leo hawajui tuko katika mwezi wa Rajab? Lakini vijana wanajua tuko katika mwezi wa Disemba na jana ilikuwa Christmas, lakini hawajui kwamba leo ni mwezi 5 katika mwezi wa Rajab, juma la kwanza katika mwezi wa Rajab. Tuko katika hatari kubwa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, angalia katika Al-Qur'anul Karim likizungumziwa hili jambo la kudhulumu, Allah Subhanahu wa Ta'ala analiwekea tashdidi kwamba wenye kudhulumu hawafaulu. Ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim alipoizungumzia dhulma akasema, walladhina idha fa'alu fahisha au dhalamu anfusahum. Jambo la kwanza tunalolitaka sisi ni ile amri ya Allah, dhakarullah, humtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Sisi hakuna katika sisi asiyoidhulumu nafsi yake. Hata masahaba ridwanullahu ta'ala alaihim, ilipoteremka ile aya kuzungumza kuhusu mtu kuidhulumu nafsi yake, walladhina lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ulaika alladhina au innal ladhina walladhina lam yalbisu imanahum bidhulmin, wale ambao kwamba hawakuzitanganyisha nafsi zao kutokana na dhulma, ulaika lahumul amn wa hum muhtadun, hawa ndio waliongoka. Masahaba ridwanullahu ta'ala alaihim waliposikia aya hii walimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallama, akamwambia ya Rasulullah, alasna nadhlimu anfusana, je, sisi hatuidhulumu nafsi zetu? Au la nadhlimu anfusana, sisi hatuidhulumu nafsi zetu? Yani kumaanisha maswahaba walikuwa na hamu sana kutaka kufahamu kutoka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hapana, mumefahamu aya fi ghairi maqsidi, yani kinyume ya iliyokusudiwa ni aya. Dhulma hapa imekusudiwa, ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaisoma ile aya ala lisani Luqman al-Hakim libnihi, aliposema ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, e mtoto wangu usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya shirki ni dhulma kubwa sana. Kumaanisha maswahaba wakaona kwamba hakuna katika sisi na hakuna watu bora baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama zaidi ya maswahaba. Ikiwa maswahaba hawakusalimika kutokana na kuidhulumu nafsi, je, sisi, mimi na wewe, ndugu zangu, wazee wangu, karni ya sasa ya saa hii ni mangapi tunayafanya? Ni mangapi tunayasema? Ni mangapi tunayaona? Ni mangapi tunayasikia? Ikiwa sasa huu mwezi wa Rajab ni shahrul istighfar, shahru tauba, ni mwezi wa kurudi sasa kwa Allah na kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Nabii Allah Adam alayhi salam alipoingia janna, yeye na Hawa walipofanya alikufanya, wakatolewa peponi, kisha wakarudi nyuma na wakakaa chini, wakasema rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, tumedhulumu nafsi zetu. Fa in lam taghfir lana, ikiwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala hutotusamehe, watarhamna, na uturahamu, lanakunanna minal khasirin. Kwa hivyo mwezi wa tauba umekuja. Kwa nini tusiate nafsi zetu katika dhulma? Kwa nini tusilete istighfar? Kwa nini tusiamke? Kwa nini tusikatazike yale ambayo kwamba tunayafanya katika miezi mingine, ili tusiwe katika wenye kuhasirika? Wa innahum idh dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru Allah wastaghfara lahum rasul walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru Allah wastaghfara lahum rasul. Kwa hivyo huu ni mwezi wa Rajab, ni mwezi wa kujipanga na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuziangalie nafsi zetu, tutukuze miezi kama hini kwa kufanya mambo mazuri na kukatazika mambo ambayo kwamba aliyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum, kuna watu wanafanya makosa. Walladhina idha fa'alu fahisha, kuna watu hufanya machafu makosa, au dhalamu anfusahum, au wakaidhulumu nafsi zao.
Kisha baada ya kufanya yote hayo, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah, humtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa pengine tutajiuliza, kwani mafhumu ya aya hii inazungumzia kufanya machafu ndio huko huko ndio kuidhulumu nafsi ama ni tofauti? Maana tukisema jambo lolote ukifanya huwa umeshaidhulumu nafsi yake. Lakini shekhe au mufassir almuasir al-Imam Mutawalli Sha'rawi katika kuitafsiri ni aya akasema, walladhina idha fa'alu fahisha au dhalamu anfusahum, wale ambao kwamba wanafanya maovu kisha hujidhulumu nafsi zao. Dhulma hapa imekusudiwa kwamba ni mtu kudhulumu mwingine au kudhulumu kwa ajili ya mtu mwingine. Yani mtu aidhulumu nafsi yake lakini kunufaisha watu wengine. Mfano, mimi naweza kufanya makosa, itakuwa mimi nimeidhulumu nafsi yangu, lakini nikafanya makosa kwa ajili ya mwenzangu, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, sharru nnasi, wabaya watu au mbaya wa katika watu ni yule ambao kwamba mambaa dinahu biduniyahu, mwenye kuuza dini yake kwa ajili ya dunia yake. Mambaa dinahu biduniyahu ni mtu auze, yani mtu afanye mambo kuitumia ile dini kwa ajili ya maslahi, kwa ajili ya kujinufaisha katika hii. Nia yake ni kwamba afanikiwe hapa duniani, kuinufaisha hapa duniani. Hapa hii ndio malengo ya hii aya. Lakini mbaya zaidi akasema ni sharru nnas, ni yule ambao kwamba mambaa dinahu bidunya ghairihi, ambao kwamba angalia saa hii sisi ni wangapi katika sisi, utamwona mtu mwanasiasa akubali atukanwe, aseme uongo kwa ajili mwanasiasa fulani apate, kwa ajili fulani ashinde. Ako tayari adhulumu, ako tayari aibe, ako tayari aseme uongo kwa sababu nitaka fulani ashinde kile kiti. Sasa hii sasa ndiyo dhulma mbaya zaidi, ni kwamba ile dhulma wewe umepata hasara na hukupata faida ya lile jambo, umenufaisha mwingine na wewe umeingia katika dhulma. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika mwezi wa Rajab ni wajibu wetu kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuamke, tulete istighfari kwa wingi, tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa wingi, kwa sababu huu ni mwezi ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tusidhulumu nafsi zetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia walau annahum idh-dhalamu anfusahum jauka. Tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, tumtaki msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, ili mwezi wa Shaabani ukija tuwe tukana chembe za imani, kwa sababu tumeutukuza katika huu mwezi wa Rajab. Waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie nyoyo zetu ziwe na uchamungu katika miezi hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe moyo wa kufanya khairi. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe ikraha katika nyoyo zetu kufanya maasi. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا. إن الله عنده أجر عظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi alladhi faddala azminata ba'daha ala ba'd wastafa min ash-shuhur arba'ata hurama waja'ala rajaban shahra ta'dhimin wa hurmat wa miftahu lit-tawbati wal-inaba. Nahmaduhu subhanahu ala ni'amihi adh-dhahirati wal-batina wa nastaghfiruhu min jami'i adh-dhunubi wa natubu ilayhi tawbatan 'abdin muqirrin munib. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, fa usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, fa inna at-taqwa zadul muttaqin wa sababu an-najati yawm ad-din. Ayuha al-muslimun, innana na'ishu fi ayamin fadila wa shahri adhim min shuhuri llahi, ala wa huwa shahru Rajabin, ahadu ashhuri al-hurumi allati 'azzamaha Allahu fi kitabihi, faqala subhanahu wa ta'ala: inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. وقد بين النبي صلى الله عليه وسلم هذه الأشهر فقال: السنة 12 شهرا، منها أربعة حرم، ثلاث متواليات، ذو القعدة وذو الحجة والمحرم، ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان، متفق عليه. ورجب هو أحد هذه الأشهر المعظمة، سمي رجبا لتعظيمه، وكان أهل الجاهلية والإسلام يعظمونه فيكفون فيه عن الظلم والقتال. أيها المؤمنون، إن من فضائل شهر رجب أنه مدخل للتوبة، ومفتاح للرجوع إلى الله وتهيئة للشهر رمضان. فكان سلف الصالح يقولون: رجب شهر الزرع، وشعبان شهر السقي، ورمضان شهر الحصاد. فاشتغلوا رحمكم الله شهر رجب في تطهير القلوب وإصلاح الأحوال، لعلكم تدخلون رمضان وقلوبكم سليمة. فاحذروا رحمكم الله من المعاصي في هذا الشهر حرام، فإن الذنوب فيه أعظم وزرا، والطاعة فيه أعظم أجرا. فاشتغلوا عباد الله هذا الشهر فيما يقربكم إلى الله، وأصلحوا بينكم وبين ربكم لعلكم تفوزون برضوانه. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله الذي قرب لحضرته من اصطفاه من عباده وقدمه لخدمته، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي كان كثيرا ما يسأل الله أن يغفر لأمته، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وكل من لبى دعوته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه، واعلموا أن الدنيا دار الفناء ومالها إلى الزوال، كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. والدنيا تتقلب وتتنون ولا يدوم لها حال، فما أسد عبدا طلقها واقبل على رب العالمين، وما أشقى عبدا نزعت من قلبه الرحمة فسلك فيها سبيل المجرمين ففارقها وجميع الخلق عليه ساخطون. واعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر البداء فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فعليكم أيها المؤمنون بكثرة الصلاة على صاحب الكتاب والسنة، فبصلاتكم عليه تنالون الأجر والمنة، وأكثركم صلاة عليه أكثركم أزواجا في الجنة، فبصلاتكم عليه تنحل العقد وتنفرج الكرب وتنكشف الغمة والفتنة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، عدد في صلاة المصلين وعدد ذكر الذاكرين، وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، خصوصا منهم ذي الأصل العريق السالك في حب الله ورسوله أقوم طريق، أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعن الناطق بالصواب حليف المحراب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعن كامل الحياء والإيمان جامع سور القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب والإمام الذي بلغ من الشرف على المراتب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقية العشرة الكرام البررة الذين بشره النبي بالجنة والمغفرة، وعن سيدين الكريمين سيد الحسن وسيد الحسين أمهما الزهراء فاطمة بنت سيد الكونين، وعن جميع آله الطيبين الطاهرين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين والتابعين لهم إحسان إلى يوم الدين. اللهم ارزقنا حبهم ويسر لنا قربهم وجنا بيدهم المهتدين وبهم في جميع أحوالنا مقتدين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. يا عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروا نعمه يزدكم ولذكر الله أعلى وأعز وأجل وأشرف وأكبر. وأقيموا الصلاة.